Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kuutazama katika uwanja wa Kaitaba uliopo Kagera, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Kagera Sugar wenyeji dhidi ya mgeni ambaye alikuwa ni Young Africans, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya 0-0, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kutokana na mbinu ambazo waliingia nazo Kagera Sugar sambamba na klabu ya soka Yanga. Tunashuhudia katika kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa ni mzuri na wa kuvutia jinsi ambavyo timu zilivyokuwa zikishambuliana, lakini katika kipindi cha pili mpira ukanoga zaidi kwa sababu timu zote ziliweza kufunguka kuweza kuhitaji ushindi, lakini mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika, basi timu hizi zimeweza kugawana alama moja moja. Sasa ndani ya dakika 90 ambazo zimeweza kuchezeka mchezo huu, kuna matukio tata ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, ambapo tunashuhudia katika dakika 36 klabu ya soka ya Kagera Sugar waliweza kushinda goli ambalo alifunga mchezaji Obrey Chirwa za raia wa Zambia, lakini goli hili liliweza kukataliwa na mwamuzi wa kati kutokana na mshika kibendera namba 1 kuweza kunyosha kibendera chake kuashiria kwamba mchezaji Obrey Chirwa alikuwa katika eneo la kuotea. Lakini habari kufikie ni kwamba goli hilo lilikuwa ni halali kwa sababu mchezaji anayofahamika kwa jina la Khalid Aucho aliweza kuivunja offside kwa mchezaji Obrey Chirwa. Kwa hiyo mshika kibendera hakuwa sehemu sahihi, ndio maana alishindwa kulitafsiri hilo tukio. Kwa hiyo kwa upande mwingine mwamuzi ameweza kuwanyima alama Kagera Sugar mbele ya Yanga Sports Club. Kupitia wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania wameweza kuzungumzia sakata hili na TFF moja kwa moja watakuja na majibu kuhusiana na hili. Tukianzia na huyu anaitwa Kennedy mchambuzi, anasema hivi: mwamuzi amekataa bao halali la Kagera Sugar. Ukitazama namna mpira unapigwa kisha Obrey Chirwa anaweka kambani, hakukuwa na offside. Marking ya Yanga Sports haikuwa bora, wachezaji wa Yanga wakategeana, Chirwa akafanikiwa kuunasa vyema mpira na kuutia kambani. Kwa hiyo kwa upande mwingine, huu ni Ken mchambuzi akithibitisha kwamba mchezaji anayofahamika kwa jina la Obrey Chirwa alishinda goli halali. Lakini kupitia Oscar Oscar anasemaje? Oscar Oscar anasema hivi: wamenyimwa goli la wazi Kagera, aibu naona mimi. Yani huyu anamaanisha kwamba goli walilonyimwa Kagera, basi aibu anaona Oscar Oscar. Lakini kupitia Farhan Junior anasema hivi: inahitaji ujasiri sana kuwaambia wajukuu zetu miaka 20 ijayo kuwa hili halikuwa bao halali, ni kwamba mwamuzi alisema ni offside. Huko uzeeni tutakuwa tunaonekana waongo sana, na waambia. Mara baada ya Farhan kucomment hivi, basi kupitia kwa Jimmy Kindoki akaweza kucomment na kuandika hivi: uzuri ni kwamba serikali imeshatoa mwongozo wa kurudi shule na kusoma upya, kwa hiyo mpaka mmalize elimu yenu ndo tutaanza kwenda na nyinyi sambamba. Kwa hiyo kwa upande mwingine, huyo ni Jimmy Kindoki akijaribu kumkosoa Farhan kwa hiki ambacho ameweza kukisema kwamba huko uzeeni itakuwa ni ngumu zaidi kumshawishi mtoto kwamba hili goli lilikataliwa na waamuzi, kwamba Kagera Sugar hakutaka kunufaika. Lakini kwa upande mwingine kupitia TFF kwa ile kamati ya saa 72, yani siku tatu, watakwenda kukaa na kuchunguza matukio yote ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar. Tunashuhudia baadhi ya waamuzi wakifungiwa kutokana na kushindwa kuzitafsiri zile sheria zinazosimamia mpira wa miguu. Kwa hiyo huenda mshika kibendera akahukumiwa kufungiwa michezo sambamba na kukosa na kutozwa faini kwa sababu ya kushindwa kutafsiri sheria zile za mpira wa miguu. E bwana, kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment kwa hili goli ambalo Kagera Sugar wamenyimwa na waamuzi. Nini maoni? Nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.